Tunaendelea na Dr. Peter Kafumu, baadaye Mheshimiwa Ibrahim Raza na Mheshimiwa Jafari Michael ajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa nafasi na mimi nichangie kidogo hoja hii ya viwanda, biashara na mazingira. Kwanza nimpongeze waziri kwa namna alivyowasilisha ripoti yake na alivyoisoma kwa nguvu mpya na ari mpya, na kuombea ndugu yangu mdogo wangu, pambana bwana, tunataka viwanda sisi, tunataka viwanda. 2025 iwe nchi ya viwanda, nchi ya kipato cha kati. Kazi ni kubwa. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme serikali ya awamu ya tano ilijipangia mambo kadhaa ya kufanya ili kuipeleka nchi hii kwenye viwanda. Na jambo la kwanza ilisema ingeweza kuanzisha viwanda vya msingi ambavyo vinachochea viwanda vingine. Viwanda vya chuma kwa mfano, Liganga na Mchuchuma, tumesema sana hiyo na tunaishukuru serikali kwa kuliona kwamba lile jambo lilikuwa la msingi. Lakini viwanda vya magadi soda kwa mfano kule Ngaruka tuliweka kama jambo la msingi. Viwanda hivi vikianzishwa vingeweza kulipeleka taifa mahali pazuri sana. Lakini pia serikali ya awamu ya tano iliendeleza shughuli ya gesi na mafuta. Jambo lingine ambalo serikali ilijiwekea ni ujenzi wa miundombinu. Hili jambo tunaipongeza sana serikali ya awamu ya tano kwa jambo hilo. Ujenzi wa reli, barabara, bandari, viwanja vya ndege, ndege zenyewe, umeme, nishati na kadhalika. Jambo jingine serikali hii ilizungumza sana tangu iingie madarakani ni kilimo. Ilitengeneza mkakati unaitwa From Cotton to Clothing, to Clothes, C2C inaitwa. Lakini ilikuwa na mkakati wa ASDP1, lakini kulikuwa na mikakati ya sekta ya ngozi. Kwa maandishi serikali imekaa vizuri sana. Jambo jingine ni mazingira ya kufanya biashara iwe rahisi. Pamoja na hayo, bunge liliendelea kuishauri serikali tangu mwaka 2015. Nakumbuka mimi nilikuwa mwenyekiti wa viwanda na biashara. Tumeishauri serikali kama bunge yafanye haya mambo ambayo yameandikwa kwenye mpango wa miaka mitano. Nataka kusema mwenyekiti, kwenye mazingira ya kufanyia biashara tulitaja mambo kadhaa ambayo serikali iyarekebishe ili biashara iwe sawasawa. Utitiri wa kodi kwa mfano, wingi wa mamlaka zinazosimamia kwa mfano, lakini pia mtazamo kuhusu wafanyabiashara na wawekezaji, kuwatazama kama marafiki badala ya kuwatazama kama maadui na wezi na wanyang'anyi. Serikali naipongeza tena, ilikubali na ilisikiliza ushauri, na natoa vidhibitisho vya ushauri kusikilizwa. Uliandaliwa blueprint. Ukiisoma hiyo blueprint, mambo yote haya ya uwekezaji pamoja na biashara yamesemwa vizuri sana tena sana. Lakini changamoto iliyopo, Mheshimiwa Waziri na Mheshimiwa Mwenyekiti, utekelezaji. Leo mwaka wa pili tuna blueprint iko kwenye shelf na wale buibui wameanza kuitanda sasa. Lakini ule mkakati wa ASDP 1 nadhani umemaliza sijui miaka mingapi, mitatu minne hivi, haujatekelezwa. Tunaanza kutengeneza Mkakati mwingine ASDP2. Changamoto kubwa tulionayo Mheshimiwa Waziri ni kutekeleza haya mambo ambayo tuliyakubali, tumeyaandika vizuri. Mnataka wenzetu majirani wachukue mikakati wakatekeleze, si tunaangalia tu. Tukiweza kutekeleza hayo Mheshimiwa Waziri, yani hatuko mbali kabisa na mafanikio. Kwa hiyo nataka niseme Mheshimiwa Mwenyekiti, mchango wangu mkubwa ni kuishauri serikali sasa. Naomba nitoe ushauri ufuatao. La kwanza, sekta hizi, wizara hizi zifanye kazi kwa ushirikiano. Niliwahi kusema zifanye kazi kwa ushirikiano. Kilimo, Wizara ya Viwanda na Biashara, nishati, ujenzi, lazima mkutane. Narudia tena, nilisema mwaka 2016 mtengeneze mkakati wa pamoja wa kutekeleza jambo hili. Na Wizara ya Fedha nimeisahau, ndio inayotoa fedha. Msipofanya hivyo, tutakuwa na mikakati, tutakuwa na mipango, lakini hatuitekelezi kwa sababu kila mtu anakwenda vya kwake. Ni muhimu sana tukawa pamoja katika mambo haya. Mheshimiwa Mwenyekiti, utekelezaji wa hizi dokumenti ambazo nimezitaja hapa, Blueprint, ASDP, C2C na mikakati mingine iko mizuri mingi kabisa, imejibu hoja zote na matatizo yote ambayo tunasema humu bungeni. Hebu itekelezeni, itekelezeni. Nakumbuka kuna mkakati wa kuzalisha mbegu za mafuta nyingi hapa ili tusiwe na matatizo ya mafuta. Tekelezeni. Tukiendelea kila mwaka tunakuja tunatoa story hapa, kwa kweli Mheshimiwa Mwenyekiti hatutafika. Lakini ushauri mwingine Mwenyekiti, tuangalie baadhi ya sheria. Kuna sheria zingine tumezitengeneza nzuri kweli, lakini mle ndani kuna maneno ambayo yamefukuza wawekezaji. Naomba kila sekta angalieni sheria zenu, mbadilishe kidogo. Ngoja nitoe mfano, mnisamehe. Sheria za sovereignty tulizotengeneza ni nzuri kweli, zinalinda rasilimali zetu, lakini kuna vipengele mle ndani akisoma tu mwekezaji anabwaga manyanga, anaondoka. Naomba sana waziri wa sheria na katiba, waziri wa nishati na madini, hebu tazameni, kuna vipengele vichache vichache siwezi kuvitaja. Ukivibadilisha tu kidogo unahamasisha uwekezaji, unakuja wa ndani na wa nje, utauhamasisha uwekezaji. Lakini jambo la nne, ushauri wa nne, tuongeze bidii katika kujenga miundombinu. Hapa tunafanya vizuri sana, tunajenga reli, tunajenga barabara, tunajenga viwanda vya ndege, tunatengeneza umeme, lakini tuongeze bidii. Kuna sehemu hatujaenda vizuri. Kwa mfano, tunajenga reli kwenda Mwanza, lakini financing inatupa shida kidogo, na wabunge kadhaa walisema tuna finance kidogo kidogo, tutatumia miaka 20 kufika Mwanza. Hebu tutafute mkakati mzuri zaidi, tuharakishe jambo hili. Kwa kweli ni jambo zuri, lakini tulifanye kwa spidi ya kutosha. Mheshimiwa Mwenyekiti, ushauri wa tano, tujenge viwanda mama. Liganga na Mchuchuma, jamani, tungetumia chuma sasa hivi kujenga reli yetu, chuma cha ndani, lakini tumechelewa. Hebu tukazane kidogo hapo. Mheshimiwa Waziri, wasiliana na nishati na madini, hii rasilimali iweze kuchimbwa. Hizo changamoto zilizopo hapo tuzirekebishe, tutaenda vizuri sana. La mwisho, ushauri wa mwisho, tulifanya vizuri sana katika kuweka maeneo ya uwekezaji EPZ pamoja na SEZ. Tume identify maeneo mengi, lakini kuya develop imekuwa tabu. Moja ya changamoto ni Bagamoyo. Bandari ya Bagamoyo ni kitu kizuri kweli na kina maelezo mazuri kweli, lakini tumeenda mpaka saizi kuna kizungumkuti wanasema Waswahili. Hatuelewi kwa kweli, Mheshimiwa Waziri, kama tunaenda au hatuendi.
Maeneo mengi Kurasini mpaka leo yako mengi tu, mpaka kule Igunga kuna maeneo ya uwekezaji ambayo hayajaendelea. Mheshimiwa, nimalizie kwa kusema tunafanya vizuri sana katika kuandika projects, kuandika mikakati, lakini hatufanyi vizuri katika kutekeleza. Tunaandika sheria, tunashindwa kuzitekeleza. Sheria ya PPP kwa mfano tuliitunga mwaka jana, lakini na vikwaruzo vingi mle ndani. Na mimi nikiwa mjumbe wa kamati ya budget nilimwambia waziri wa fedha kama anakumbuka kwamba hii tulivyoipitisha kama ilivyo hivi hatutapata mwekezaji hata mmoja kwenye PPP kwa miaka 20 ijayo. Lazima tuirudishe hapa, tuibadilishe. Kuna mambo ambayo hayakusema vizuri humu.
Asante sana Mheshimiwa Dr. Kafumu.
Naomba niunge mkono hoja. Asante sana kwa kunisikiliza. Mungu awabariki.
Na asante Mheshimiwa.